Naitwa Vaileth Ngowo, Mheshimiwa Diwani kata ya Kisongo. Kwa kweli ndugu mwandishi, tunamshukuru Mungu sana. Leo tarehe 2 mwezi wa 12 2025 ndio rasmi baraza letu la madiwani limeanza kwenye jimbo letu la Arumeru Magharibi, lakini kwenye wilaya yetu ya Arusha. Kwa kweli tuna vipaumbele vingi tulivyoviweka kama madiwani na kama diwani wa kata ya Kisongo, ikiwemo miundombinu ya barabara, ikiwemo maji, huduma za afya, maboresho ya shule na maisha ya mtu mmoja mmoja, ikiwemo mikopo ya vijana, mikopo ya kina mama. Kwa kuwa leo ndo siku ya kwanza baraza letu limeanza rasmi, tumeshapata viapo vyote, lakini pia tumeweza kumpata mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti wa halmashauri yetu. Tunaamini kwamba kazi tunaenda kuifanya kama tulivyoahidi wananchi. Haikuwa ni sera tu za kutafuta kura, lakini ilikuwa ni moja ya ilani iliyo zinazotekelezwa na Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Kwa maana hiyo wananchi wategemee yale yote tuliyoahidi kwenda kutekelezwa. Sana tu wananchi wa kata ya Kisongo wataona mabadiliko, kwa sababu kama wanavyojua kata yetu ya Kisongo imezungukwa na milima mikubwa sana ya Mora. Kwa maana hiyo tutaweka vipaumbele vya kutengeneza barabara zetu kwa sababu inawezekana, na kama ambavyo unaona barabara hata za kijiji cha Ngorora zimeshaanza utekelezaji, lakini pia vile vile barabara za Lovilo kwenye ziko kwenye mchakato wa utekelezaji wa kutengenezwa, lakini pia kuhakikisha barabara za Kisongo kuingizwa kwenye TARURA.
Naam.
Ndiye kumalizika kwa miradi ambayo imeshaanzishwa kama ambavyo umemsikia meneja wa RUWASA hapo amesema kwamba bajeti iliyopo kwa sasa ni kukamilisha miradi ya maji iliyopo kwa sasa hivi, ikiwemo mradi wa maji mkubwa sana ulioko pia kata ya Kisongo unaotokea kwenye chanzo cha maji pale Musa kwenye kisima, ambao unahudumia Ilkeren, unashuka mpaka Ngorora, unaenda mpaka Lesira na Loviluko. Ninasema tu kwa sababu mimi ni Mkristo, ninaamini katika maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Mhubiri 9 inasema kwamba wakati na bahati huwapata wote. Kwa maana hiyo niseme tu hii ilikuwa ni wakati wangu na ni bahati ambayo Mungu amenipa kutumikia wana Kisongo, na kwa kuwa ni awamu ya kwanza kwa kata ya Kisongo kupata diwani mwanamke, waone mabadiliko makubwa ambayo yataenda kutokea kwa kuungana na mbunge wetu pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan, mambo yataenda kuwa barabara ndani ya kata ya Kisongo.
Safi.